Wazima, wacha baba anaoshwa, wacha mwana akuangalie, mwanao mwache akuangalie. Ni hivi baba, ni hivi, sampuli kadha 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 kadha. Tasikitika, lakini mwache moyo wake upate kuwa mgumu. Kule kwenye maziara ondosha lile tambara, watu watazame namna gani anawekwa kwenye lahdi, ule ubao balaa nini nini, nyasi nyasi zile nini nini, mpaka kufukiwa, wataondoka na ushujaa. Ndipo pale nikasema kuna watu wataka kuoshewa siku zote. Kwa nini wataka kuoshewa? Kuna watu wazima waogopa maiti, au sivyo? Kuna watu wazima waogopa maiti hiyo. Kuna watu wazima waogopa panya. Au maiti ni nini? Panya shekhe. Kuna watu hapa akitokea hapa, kuna wengine tutawakosa msikitini. Usifikiri ni mchezo. Mwaoga kwa matezo. Sisi Waislamu tumeifundisha ule uoga, akawa mtu hawezi hata kumuua panya. Haya, sasa utafanya nini ukivamiwa usiku? Utafanyaje? Na wewe muoga hata wapanya. Nasalullah salama. Shekhe, tusiwafundisheni watoto wetu uoga. Acheni jeneza wazi wazi, zikeni kule mambo ikiwa wazi wazi, kwa sababu kila mtu atakumbuka mauti na atakuwa na huko, kwa sababu umemuona ndiye huyu, leo nimembeba, kesho tabebwa mimi. Na Mtume asema kithirisheni kukumbuka, kukumbuka mpaka mambo ya kutukumbusha. Hii mada ni ndefu, lakini tutaikata hapa, wala hatuirudi tena. Khalas, nataka kutoa kipindi kirefu kidogo cha watu kuuliza insha Allah taala, lakini kila mmoja awe na istidadi ya mauti. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaunga mada nyingine mpya kabisa. Hizi zote tumesema ilikuwa ni uchangulizi tu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kesho biidhnillahi alkarim ndio tuingia kwenye asli ya mada tulizozikusudia hasa kuzizungumza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tu ni kumakinika inshallah na ushirikiano wa kutuma kheri hizi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Sasa kabla hatujatia dua kutoka, ningependa tusifanye haraka kutoka kwanza, mwenye suala aulize, ili tukitoka tutokeni sawa sawa. Maana wengine wakianza kutoka na wengine wanauliza, hata ile nidhamu ya muhadhara huharibika, kwa sababu pia atakayebaki anafanyakana haraka kwa kuwaona wenzake wanatoka. Hapana, twendeni kwa nidhamu maridadi. Mwenye suala mbili tatu, tufungeni kikao chenu.
Katika kumzika maiti ile nguo inayozungushwa pale iko pengine na dalili ya kuwa watu wafanye namna hiyo ama ni watu tu?
Hakuna dalili ya kuwa watu wafanye, ni watu tu pengine kwa kuitia kwa maana ya kumsitiri asionekane, na tushasema ya kwamba wakusitiriwa ni mwanamke, kwa hivyo tuweza kuifinika asionekane, ndiyo asli mwanamke ni asionekane. Kwa mwanamume hakuna wasiwasi wowote, ni kufunguliwa ili watu wapate kuzingatia. Mafhumu? Naam.
Katika Ramadhani kumewekewa kipimo kwa mtu kusafiri akifika masafa fulani kwa sawa sawa.
Naam.
Je, katika Ramadhani msafiri ni kipimo gani kwa kupunguza?
Katika msafiri amewekewa kipimo fulani, kwa kipimo hiki apunguze swala, ndivyo sivyo? Je, Ramadhani amewekewa kipimo gani? Ramadhani kipimo chake cha kupunguza kile kile masafatul qasr. Na masafatul qasri kwa itifaki ya wanazuoni ni safari inaofika kilomita 83. Kwenye safari yoyote ya kilomita hizo wewe wafaa kupunguza na wafaa kufanya nini? Wafaa yani mathalan kula, juu ya khilafu ya kwamba mruhusa ni yoyote ni kwa mujibu wa kitu kinachoitwa safari adatan, lakini la itifaki ya wanazuoni kwa kipimo hiko. Kwa hivyo kwenye Ramadhani kipimo pia ni hiko hiko. Nani? Ni mada kamili hiyo, ibakishe. Naam.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an asema wama yantiqu anil hawa, wama yantiqu anil hawa, yani mtume azungumzi mambo kwa hawa zake.
Wama
Sasa kuna hadithi za mtume ambazo masahaba wamezipokea na nini, alafu kuna na hadithi qudsi. Sasa umezungumza kwamba ile ilikuwa ni kama kuifundisha ile Qur'an hadithi zake mtume na Quds. Sasa tofauti ambayo itakuwa ni katika ile Quds na hii hadithi nabawi itakuwa ni.
Kuna tofauti gani kati ya hadithi ya Mtume na hadithul qudsi? Takuzidishiana moja na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mungu, hadithul qudsi ni maneno ya Mungu na Qur'ani ni maneno ya Mtume. Tofauti ishadhihiri. Haya ni maneno ya Mtume, yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Pengine tofauti kati ya Qur'ani na hadithi al-Qudsi, kwa kuwa yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana kitabu Mannaul Qattan ametofautisha vizuri sana, lakini ihisi tofauti ya kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani tukufu ni mutaabadun litilawatihi, ni ibada kusoma kwake. Maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni hadithul Qudsi si mutaabadun litilawatihi, si ibada kusoma kwake. Maana ya kuwa Qur'an ni maneno ya Mungu ni ibada kusoma, hadithul Qudsi maneno ya Mungu si ibada, ni kwa kuwa kwenye swala haisihi swala kwa asosoma Fatiha ikiwa Fatiha ni Qur'an. Kwa hivyo swala yakatalika kutosihi iwapo hukuisoma Qur'ani ambayo ni suratul Fatiha. Lakini hadithul Qudsi maneno ya Mungu huwezi kuyasoma katika nini? Katika swala. Tumefahamiana sana. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala kulli hal hizo sahali kutofautisha. Naam. Mzee wangu, naam. Naam.
Umesema kwamba katika safari ni kilomita 83 unaruhusiwa kwenda. Hizi safari za kisasa unapanda ndege kabla saa ushafika Nairobi, zina dhiki.
Naam. Barakallahu fik. Swali moja muhimu sana. Amesema kiwango cha kupunguza kilomita 83. Safari hizi za sasa zina dhiki. Unaweza kukaa katika ndege chap chap wewe ushafika. Alaysa kadhalik? Waambiwa kwenye Qur'ani tukufu hili la kupunguza la raf'ul.